Nilichosema ni kwamba kwa uwezo ambao JKT Tanzania tunao sasa, tulitamani ili kuuthibitisha sana kwa Watanzania, kwa sababu sisi tuna kawaida ya kuamini kwamba wachezaji wa nje wanao uwezo mkubwa sana wa kucheza mpira kuliko wachezaji wa ndani. Sasa waanzie kwa magolikipa. Najua wakimtafuta mchezaji mmoja mmoja bora kutoka katika mataifa ya nje, kwa timu zote hizi zenye wachezaji wa kimataifa kutoka katika mataifa ya yani wachukue kipa ambaye wanaona ni bora.
Yaani kama Kamara na Diarra wachukue mmoja kati ya
Kamara, Diarra, mmoja kipa aanze, mmoja awe sabu.
waende kwa yao kule waangalie na
Waangalie na mwingine, alafu baadaye
kule Noma na Boka wachukue mmoja
waombe mechi ya kirafiki na JKT Tanzania.
na JKT. Bado mtaonyesha kabumbu kama ya leo.
Wataomba po. JKT Tanzania jamani, mimi niseme tu kwamba kwa sasa tuko vizuri. Lengo letu ni kuhakikisha tunafanya vyema. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaonesha ubora wa wachezaji wa Kitanzania, na malengo yetu tuliyoyapanga msimu huu bado yako ndani ya uwezo wetu. Tulisema katika msimu huu lengo letu la kwanza ni kukipata kile tunachokigombania. Nadhani mnajua ni nini.
Kikombe cha ligi kuu.
Kikombe cha ligi kuu. Bado tuko ndani ya uwezo. Tumefeli sivyo bahati, basi top 4 tuwe hapo. Lengo letu tushiriki mashindano ya CAF, na tutakapokuwa tumeshiriki mashindano ya CAF, hapo ndipo uwezo wetu utaendelea kukua na watu watatutambua zaidi. Na ndio sababu unaona tumewekeza katika miundombinu ya uwanja ili tuje tutumie kwa mashindano ya CAF. Na tunashukuru kwamba CAF wenyewe tayari wameshafika hapa, wameuona na wameshaupitisha kwamba kwenye mashindano yale ya CHAN ambayo yatafanyika hapa kuanzia mwezi wa 8, huu utakuwa uwanja mmojawapo wa mazoezi kwa timu ambazo zitashiriki mashindano hayo. Lakini pia 2027 kama sikosei, AFCON ambayo itafanyika hapa pia utakuwa miongoni mwa viwanja vya mazoezi katika timu ambazo zitakuja kucheza hapa.